Vipi mdau mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu? Leo bana tumepata nafasi ya kuonana na Mama Hasani. Ni muda mrefu, muda umepita takribani, mimi mwenyewe nimeshasahau kabisa, lakini leo tumeonana naye. Ni gumzo na ni taharuki ambayo ilikuwa imezuka sana mtaani. Ilisemekana kuwa huyu mama amefariki, huyu mama alimezwa na joka. Lakini leo cha kushangaza tumepita tumemkuta yuko hapa nje amekaa nyumbani kwake comfortably. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
E bana mtazamaji, hizi habari tunazokwambia mimi mwenyewe nashangaa sana. Nini ili trend sana mtaani, mtandaoni, kila sehemu kwamba huyu mama alimezwa na lile joka lake alikuwa anafuga, joka la utajiri. Sasa hatukujua kosa ilikuwa ni nini, lakini leo naona tena ameibuka, na cha kushangaza zaidi msiba, watu walikaa mpaka msiba. Lakini leo tunamuona mama. Hizi taarifa unazo?
Kwanza inabidi nicheke kwa dharau, kwa sababu watu wanapenda kuongelea mambo ambayo hawayajui vizuri. Nimesikia wamekaa mpaka msiba, aliyekufa nani?
Ilisemekana ni wewe Mama Hasani.
Na kama nilikufa, maiti yangu iko wapi? Mbona hawakuiona hiyo maiti yangu? Hivi kwa nini watu wanapenda kuongea mambo ambayo hayana hata maana? Kwa sababu unamtrendishia mtu eti kafa, wewe umeona maiti yake? Na laiti ningemjua huyu ambaye mpumbavu ambaye aliyekuwa anatrendisha hayo mambo, hayo maneno eti kwamba mimi nimekufa, mimi lazima nimtafute na nitampata.
Lakini mpaka watu inasemekana kuwa walikaa, yani watu wamekaa kabisa msibani, watu wanaomboleza. Kwa bahati mbaya sisi hatukufanikiwa kufika. Ina maana kwamba sisi tungefika tungekuonesha hata video za watu waliokuwepo msibani. Watu walikuwa wengi msibani. Ni hizi habari kwako wewe, Mama Hasani, umezipokea vipi labda?
Kwanza mimi naona ni washamba, alafu kwao naona walikuwa labda na miba, wameona waje kwangu, kwa sababu mimi najua kwamba kuna watu wanatamani kweli kujua maisha yangu na wanataka kujua undani wangu. Mimi sijafa, ndio kama hivi unavyoniona.
Mama Hasani, ni muda mrefu sana hatukukuona, tukashindwa kuelewa kwamba mama yetu yupo wapi, anaendeleaje, kwa sababu watazamaji wanasema Mama Hasani yupo wapi, tunataka tujue hizo pesa kweli atazitumia, hizo pesa kweli zipo. Lakini mwisho wa siku tumekutafuta haupo, lakini leo tumekukuta upo nyumbani kwako. Mama, ulikuwa na safari ya wapi? Labda utuambie.
Mimi nilitoka kidogo, hata mwanangu mwenyewe alikuwa hajui, na yeye manake naye alikuwa anatrendisha pia vile vile nimemezwa na joka, lakini mimi nilikuwa nimeenda kule kwenye mambo yangu, kwa sababu walinipa tena masharti, wakaniambia kwamba wanataka wamtoe nani, wamtoe Hasani. Nikasema hapana, mimi siwezi kukubali mtoto wangu atolewe tena. Kwa hiyo ikabidi niingie kwenye chumba changu cha siri. Mwisho wa siku nikaondoka nikaenda kule. Nimeenda kule nimezungumza nao, lakini nashukuru Mungu tumeelewana na nimerudi.
Lakini kwa taarifa, ni nani aliyokuwa na taarifa zako hapa kuwa Mama Hasani yupo wapi? Maana mpaka mwanao na yeye anaomboleza.
Hakuna mtu yote alikuwa anajua. Na kama unavyojua kwamba mimi sipendagi mambo yangu mtu yoyote ajue. Kwa sababu mambo yangu mimi ni makubwa na vile vile ni asiri.
Sasa umesema ulikuwa umesafiri, safari yako ilikuwa kuwaje yani?
Ndio kama hivyo, nilienda kule kwenye mizimu, nimeongea nayo, wameshanielewa, wamesema kwamba Hasani hawatamtoa na sasa hivi wako tayari kunikabidhi utajiri. Lakini swala la kusema eti kwamba mimi nimemezwa na joka, sijamezwa na joka, na joka langu lipo humo humo ndani, ila tu kile chumba nilikifunga. Hasani pia naye alikuwa hajui chochote. Kwa hiyo naye alikuwa anaongea tu ili mradi aongee afurahishe watu na yeye pia. Kwa sababu mtoto ambaye hana akili hana akili tu. Kwa sababu alikuwa anaongea vitu ambavyo hana uhakika navyo. Lakini hao waliokuwa wanatrendisha eti kwamba mimi nimemezwa na joka au nimekufa, wameweka mpaka msiba nyumbani kwangu, pia naona tu ni wajinga. Kwa sababu gani? Mimi sijamezwa na wala sijafa, ndo kama hivi unavyoniona na nawiri, naendelea na maisha yangu.
Sasa kabla hatujaenda mbali kabisa, tuongelee habari ya lile dude, lile joka. Naamini mpaka saizi ile dude lishaondoka kabisa, au lipo?
Lile bado lipo, haliwezi kuondoka leo wala kesho.
Kwa nini sasa Mama Hasani, ni hali ilishaisha, sasa hivi tunataka tuachane na haya mambo tuendelee na maisha mengine kabisa.
Hapana, lile bado lipo na litaendelea kuwepo mpaka nitakapomaliza masharti. Maana sasa hivi wanataka tena kunipa masharti mengine, na ndio maana nimefunga safari nimeenda huko. Nia na madhumuni walikuwa wanataka kunipa masharti kwamba nimtoe mwanangu nimzike kabisa afe.
Mara mwisho ulikuwa unataka umzike Hasani na amenusurika, amepona.
Kwa hiyo wewe ulienda kuzuia nini labda, kwa sababu ni masharti natakiwa yatekeleze na wewe unataka pesa?
Nilienda kuzuia kwamba swala hilo sitaki kulisikia mwanangu kwamba afe. Kama wanataka kunitoa basi wanitoe tu mimi na huo utajiri uwe basi, lakini kumtoa mwanangu sitaki. Na ndio maana nimefunga safari, nimeenda huko na nimezungumza nao. Na wamenielewa. Kwa sababu sio kila kitu tu unaitikia ndio ndio ndio. Vingine inabidi ukatae.
Kwa hiyo wewe umekataa kumtoa mwanao. Sasa umekubali nini?
Wamekaa wamesema kwamba watakaa, watajadili kitu gani tena, watanipa sharti gani watanipa. Kwa sababu hilo sharti ni wamelikataa, nimelikataa mimi. Kwa hiyo wamesema watatafuta sharti lingine watanipa, nikaambia sawa, lakini la kumtoa mwanangu sitaki.
Na ni kwa nini ulienda ukakaa muda mrefu sana, umepotea, watu wamekaa wakajua kabisa huyu mama tayari hayupo tena duniani? Ni kwa nini? Kwa nini? Kwa nini muda mrefu sana ulienda kukaa kule?
Nilikaa kule muda mrefu kwa mambo yangu kama hayo na mengine, na vile vile nilitamani tu nikae kule nitulize akili yangu, na vile vile kuwapa waja maneno ya kuongea, kwa sababu nilijua tu mimi haya yote nilijua. Yaani wataongea sana, wataweka misiba, kuna ambao waliofurahia mimi kufa. Lakini nawashangaa mbona mimi nipo. Wamepoteza muda wao kuja majumbani kwangu kuweka msiba badala ya kukaa majumbani kwao huko, wana kazi ya kukaa kwenye majumba ya watu.
Na taarifa wanazo kuwa upo nyumbani mpaka saizi?
Si ndio kama hivyo umenikuta nyumbani kwangu, hapa si nyumbani kwangu.
Wao, ndugu jamaa na marafiki, miongoni mwa wanajamii ambao wanakuzunguka waliokuwa wamekaa kabisa msiba, wanajua kabisa huyu mama hayupo tena duniani. Taarifa wanazo juu ya ujio wako upya?
Taarifa kama hivi wanazo, na nazurura mtaani sasa hivi ili kuwaumbua. Maana kuna kama jana nimepita mtaani wanaanza kuongea, he, huyu mama kumbe huyu yupo. Mbona tulijua kwamba amemezwa na joka? Ndio kama hivi umenikuta hapa nje, wanaopita wananiona, ili waumbuke, waache umbea na unafiki.
Kwa hiyo wewe umekaa hapa kwa makusudi wa kuone.
Mimi nimekaa hapa makusudi na leo sitoki hapa mpaka jua linazama hapa hapa. Atakayepita anione. Ili waumbuke, waache umbea.
Sasa vipi, umeingia lini kwanza hapa? Nataka nijue siku uliofika hapa.
Niliingia jana usiku.
Jana usiku. Na umeshaonana labda, yani umekutana na baadhi ya wanajamii wenzio, ukaona jinsi gani mapokeo yao kwako wanavyokupokea na jinsi ukaribu wanavyoonesha mpaka saizi?
Kuna wengine wananisalimia, kuna wengine ndo kama hivyo wananiogopa.
Yaani wanakusalimia kabisa.
Za saizi Mama Hasani wengine wanaogopa, wananikimbia. Ndio maana nimekaa hapa ili pia na wengine nao pia wanione, wasiendelee kuniogopa. Mimi ndio yule yule Mama Hasani.
Kwa hiyo lengo lako unataka watu wakuzoee, wajue kuwa bado upo duniani. Lakini Mama Hasani, mimi inanitia hofu sana kuona umeenda ukakaa siku zote hizo, alafu mwisho wa siku umerudi ukiwa salama kabisa. Lakini tushakuzoea ukienda leo unarudi kesho unaambia jana nilikuwa kwa wazee wangu kule. Hii safari imekuwa ndefu sana. Lakini wao wanasema hata mwanao alithibitisha kuwa ulimezwa na ile joka, au safari yako ilikuwa ni kupitia hilo joka.
Hapana, mimi kumezwa na joka sijamezwa, ila mimi nilisafiri tu, nilienda kule na kulikuwa na mjadala mkubwa sana, na ndio maana nimekaa muda mrefu.
Sasa unawaambia nini hawa wanaokutazama mpaka hivi sasa bana? Wanaamini kabisa kwamba Mama Hasani alimezwa na joka lake bana, kwa sababu ya mambo yake tu ya kutaka utajiri, alimezwa bana. Unawaambia nini ambao na mimi nikiwemo tulikuwa tunaamini kuwa haupo tena duniani, lakini cha kushangaza tumekutana na wewe tena upo live.
Kumbe na wewe ulitrendisha kwamba na mimi pia nimemezwa na joka.
Sisi hatukutendisha, sisi na sisi tuliona kwa waandishi wa habari wenzetu wame publish kabisa hii habari ya wewe kuwa haupo tena duniani.
Kwanza nawaambia waandishi wa habari pia ni wanafiki, na waambia na hao waliokuja kuweka msiba nyumbani kwangu wote na wao nimeshawatoa akili, kwa sababu kama wewe umeshindwa kukaa nyumbani kwako na kuja kumwekea mtu msiba ambaye maiti yake huioni, wewe una akili timamu? Sasa mimi namtafuta huyo mtu ambaye aliyetrendisha kwamba mimi nimekufa. Sasa na ili atafute kaburi langu anionyeshe kaburi langu. Mimi si nimekufa, wanionyeshe kaburi langu.
Lakini Mama Hasani, sisi kidogo bado tunashindwa kuelewa kwamba tunaamini unapokuwa upo kule taarifa za huko unazifahamu zote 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 na matukio yanayoendelea yote huko unayafahamu. Ina maana hili haukuliona kwamba nini kinachoendelea hapa katika mji wako?
Mimi nilikuwa najua kwamba kuna watu ambao niliona kwamba kuna watu wameweka msiba, lakini sikutaka kufuatilia kwa sababu mimi lengo na makusudi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya mtoto wangu, kuzuia swala la mtoto wangu asiuawe. Kwa hiyo hayo mengine nimeacha watu wajifurahishe nafsi zao, na wameshajifurahisha. Basi namtafuta huyo ambaye alikuwa na sio kwamba namtafuta, namfahamu. Namfahamu sana. Kwanza wa kwanza ni Mama Salama, ndo alikuwa kiherehere nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi huyu hanipi tabu, dawa yake ndogo tu ipo jikoni.
Da, I say mtazamaji, sisi bana hatuamini bado, labda tutaendelea kuaminiana hivyo hivyo bana. Lakini leo tupo naye Mama Hasani bana katika ujio wake mpya kabisa.
Ndo kama hivi nimejaa.
Ile formula yako ulisema utawafunga akili watu wasijue kinachoendelea katika maisha yako wewe na mwanao. Vipi? Mbona mwanao naye walimkimbia kabisa mtaani? Ina maana uliwafunga au hukuwafunga?
Ni tatizo la mwanangu ni mawenge. Kuna mambo ambayo nilimwambia atumie, dawa ambazo atumie, lakini nilivyoondoka hakuzitumia tena.
Kwa hiyo alikosea mwenyewe.
Alikosea mwenyewe. Mwanangu naye anapenda kusikiliza sana ya watu. Na ndio maana naona tu sijui nimtoe tu.
Ndo huyo ndo mmoja aliyopo duniani bana. Usije ukajichanganya ukafanya hivyo, itakukosti.
Sasa mtoto asiyesikia ukimwelewesha hivi asikii. Anapenda kusikiliza ya watu. Yeye mwenyewe anajumuika eti na majirani eti kuniwekea msiba. Mamako mzazi kweli unamwekea msiba? Wewe mtoto una akili kweli?
Aliamini kabisa haupo bana.
Aliamini kwamba sipo, aliniona nimekufa au aliniona nimemezwa na hilo joka? Kwa nini anapenda kuamini vitu ambavyo havipo?
Kwa hiyo wewe umeongea naye nini mpaka saa hizi mwanao Hasani toka umefika
Sitaki hata kuongea naye.
na hamjaonana?
Sijaonana naye na wala sitaki kuongea naye.
Da, bana mtazamaji, sisi bana leo tumeonana na yule ambaye ilisemekana kuwa amemezwa na joka na hayupo tena duniani, lakini kumbe yupo kabisa na anaendelea na maisha yake vizuri kabisa kama unavyomuona. Mama Hasani, asante kwa muda wako.
Haya mwanangu, karibu sana.
Aya, asante.